Wangu, leo unywe chai?
Nipo sawa.
Uko sawa? Nakuona yani uko hare hare tu, hata nguo kupiga pasi hujanipa. Safari ya wapi?
China, mbona maswali mengi?
Nataka nijue. Au
Yaani sikiliza, hutakiwi hata kudodosa vile vile. Sio kujua.
sasa tutaishije hivi mume wangu?
Wewe unataka tuishi vipi hapa ndani?
Nataka tukae chini tuelewane.
Sasa inawezekana vipi mimi kuelewana na wewe China? Yaani naishi na mtu hapa ndani mwenye vitu rohoni, muda wote una vitu rohoni. Inawezekana vipi? Yaani unafanya kunitumia mimi kama sehemu ya kisasi kwako, inawezekana vipi?
Hebu kwanza sikiliza mume wangu. Pale ulimi uliteleza tu. Umenielewa? Mamako alikuja kwa hasira na mimi nikajistukia tu maneno yameniongelesha. Kwa shauri ilipaswa wala usijue. Kwanza muda huo nyuma kabisa. Wewe kipindi hicho bado hujazaliwa.
Ya labda nikwambie, na hapo ndipo kosa lilipokuwa limeanzia.
Kosa gani hilo?
China, mimi nilitakiwa nidili na watu ambao niliozaliwa nao, kitu cha kwanza. Sawa? Nadhani ingekuwa nafuu sana kwangu mimi. Ningeweza kutambua kila kitu ambacho kilichopo. Sio rahisi kama vile ambavyo unavyofikiria wewe kama wewe bwana.
Mbona ulikuwa na mkeo na mmeshindwana?
China, hatukushindwana kwa kufichana mimi na mke wangu. Nahitaji uelewe kitu kama hicho.
Mudi mume wangu, umeacha funguo. China Tono, mbona nimeyakoroga? He, mdomo huu.